Yainua, nibadilishe, unibariki, baraka zako hazina huzuni, ni za kudumu milele. Amina. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli.
Uniokoe. Uniokoe. Rekatalababosantala. Reketetetetetetetete. Rikalababosha. Rokoribabasantala. Horibabos. Mwambie. Orekalababosantala. Oh, touch me, Lord. Touch me, Lord. Uniguse Yahweh. Oh, rakababasantala. Uniguse mfalme wangu. Uniguse mfalme wangu. Uniguse Jehova Baba. Mama, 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 mama.
Haleluya.
Our topic is raising up Joseph's generation.
Maudhui yetu ni kuinua kizazi cha Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you think about Joseph's generation?
Unafikiria nini kuhusu kizazi cha Yusufu?
This one takes me back to the life of Joseph.
Hii inanirudisha kwa maisha ya Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
What are the characteristics of Joseph?
Yusufu ako na sifa gani?
The gospel of Jesus Christ.
Injili ya Yesu Kristo.
So that them that believe and be born again,
Ili kwamba wale wanaamini na kuokolewa kuzaliwa tena waokoke.
they will be saved. Hallelujah.
Haleluya.
And they don't just get saved and we leave them there.
Na hawaokoki tu alafu tunawaacha.
We disciple them.
Tunawafanya kuwa mitume wa Yesu, wanafunzi wa Yesu Kristo.
We are looking at Joseph.
Tunapoendelea kutazama Yusufu,
We have also Jesus in the picture.
pia tunaendelea kutazama Yesu Kristo.
Joseph was only in the Old Testament.
Yusufu anapatikana katika Agano la Kale.
And the Old Testament was just preparing a way for the New Testament,
Na Agano la Kale linaandaa Agano Jipya ambalo linainua Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
which lifts up Jesus Christ and the Holy Spirit. That is why you saw the teachers in the morning teaching
Ndio maana uliona walimu asubuhi wakifunza kuhusu maisha ya kujazwa Roho Mtakatifu.
about spirit-filled life. Hallelujah.
Haleluya.
Are you Holy Spirit? Are you Holy Spirit filled?
Wewe umejazwa na Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
Haleluya.
That is a characteristic today.
Huo ndio mfano leo.
If Joseph lived in our days,
Kama Yusufu angeishi wakati wetu,
he will be very Holy Ghost filled.
yeye angekuwa amejazwa na Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is just a character of Jesus Christ.
Yusufu ni mfano tu wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God used them to point to the Messiah.
Mungu alikuwa anatumia Yusufu kuonyesha kuja kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. It is the generation that we are raising today.
Ni kizazi ambacho tunainua leo.
Hallelujah. The generation which we are winding up with every topic, that every subtopic that was dealt with.
Haleluya. Tunamaliza na kila sehemu ambayo ilifunzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Were you taught about righteousness?
Ulifunzwa kuhusu haki,
Hallelujah. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost.
Utakatifu, furaha ama amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you hear something like that in the morning?
Tulisikia haya asubuhi.
Hallelujah. Those are the things that we want to instill in our youth.
Haya ndio mambo ambayo nataka tujaze katika wanarika wetu,
Because we are raising up a generation.
kwa sababu tunainua kizazi.
And if you become lukewarm,
Na wewe ukiwa mtu ambaye si baridi si moto, wewe ukiwa mtu wa kuyumbayumba,
you will never make it. You have to choose today.
lazima uchague leo,
You must be cold.
lazima uchague leo,
Uwe baridi ama moto. Hallelujah.
uwe baridi ama uwe moto, uchague leo.
Hallelujah. Are we there, our youths?
Haleluya!
Friends, the teachers cannot tell.
Hakuna tofauti, hata walimu hawezi kujua tofautisha.
Hey, you have to stand out.
Lazima utoke, lazima uwe tofauti.
You have to be different. That is why Joseph was different
Ndio maana Yusufu alikuwa tofauti, alikuwa tofauti na ndugu zake.
from his brothers. He had a coat.
Yeye alikuwa na mavazi.
Different.
Lazima uwe tofauti wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa haki.
Because you're the child of the righteous. You have to stand up.
Lazima usimame, lazima uonekane.
You have to be seen. Hallelujah.
Haleluya!
You have come here to light your lamp.
Umekuja hapa kuwasha taa yako,
Will you light your lamp and put it under the table?
utawasha taa na uweke chini ya meza ili uwe mfano.
You have to be an example. You can be an example so that other students can copy your character.
Unaweza kuwa mfano. Yes, kama tabia zako ni nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Some will be ashamed
Wengine wataona haya kusema kwamba nimeokoka.
to say that they are born again. When they were asked, are you among the people who follow Jesus Christ?
Na wakauliza, je, nyinyi ni kati ya wale wanaofuata Yesu?
They said, no, we don't know him.
Wakasema hapana, sisi hatumjui.
You need to stand up as a youth.
Lazima usimame.
Hallelujah.
Amen.
You have to stand up and show the world that you are a child of the light.
Lazima usimame na uonyeshe ulimwengu kwamba wewe ni mtoto wa nuru, wewe ni chumvi ya ulimwengu.
You are the salt of the world. You no longer live in the last words, in the former works. Hallelujah.
Haustahili kukaa katika njia zako za zamani.
Actions have to change.
Lazima matendo yako yabadilike.
Hallelujah.
Haleluya.
What you talk or what you discuss with others must be different from here.
Kile unaongea ama kile unajadili na wengine lazima kiwe tofauti.
Hallelujah.
Amen.
You don't go around laughing with any cheap boy.
Sio kwenda hivi hivi unatembea tembea ukichekacheka kama mjinga mpumbavu.
Hallelujah. Hallelujah. You have to be different.
Lazima uwe tofauti.
You have to be a role model in that school.
Lazima uwe mfano shuleni.
Be called in schools here.
Tunataka tuwe mifano mizuri.
We want to be called in schools here and told that this boy is the best in this school.
Yes, tunataka kwamba uitwe katika shule za hapa na waseme huyu ndiye mwanafunzi bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the characteristics of the generation of Joseph.
Tunazungumzia sifa za kizazi cha Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are people who do not eat anywhere, eat anyhowly.
Hawa ni watu ambao hawali hivi hivi,
Hallelujah. They are special.
wako spesheli sana.
We are a peculiar people.
Yes, ni watu wa kipekee.
A chosen generation. Joseph was a faithful youth.
Yusufu alikuwa kijana mwaminifu,
He feared the Lord.
aliogopa Bwana,
He eschewed evil. He did not like evil.
hakupenda maovu, hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the generation we are raising.
Hiki ndio kizazi tunainua.
Not a generation who will go with na mtindo ya dunia, with the trend of the world, from darkness.
Yes. Si hawa ni watoto wa giza.
Stand out.
Wewe toka katikati.
Don't be lured with them.
Wewe usishawishike kuingia kwa wao.
Hallelujah.
Haleluya.
It's hard to change them.
Ni vigumu kuwabadilisha.
Don't move closer.
Usiende karibu nao.
Just tell them you're born again, that's all.
Wewe waambie tu nimeokoka, hiyo tosha.
If they want to be born again and follow you, yes.
Haleluya.
Hallelujah. So you have to stand out.
Lazima usimame.
Flee away.
Kimbia, toroka.
Hallelujah.
Haleluya.
We are raising a generation which is able to flee.
Tunainua kizazi ambacho kinaweza kutoroka.
To flee away from fornication.
Kutoroka kutoka kwa usherati.
Not those ones who will give in
Si wale ambao watakubali usherati.
and say that, oh, the economy of Kenya is very bad now.
Alafu anza kusema, angalia uchumi wa Kenya ni mbaya sana.
That's not an excuse.
Hiyo si sababu. Imani.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm touching every corner because we are finishing up.
Ninataka kuguza kila sehemu kwa sababu tunamaliza.
The just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Refuse that money from a sugar daddy and see if the Lord will not do it for you. As I move forward, without faith,
Ninapoendelea, bila imani
it is impossible to please Him.
haiwezekani kumpendeza Mungu.
Because those who come to the Lord,
Kwa sababu wao wajao kwa Bwana
they must believe that He is
lazima waamini kuwa yeye yuko
and that He is the rewarder.
na kwamba yeye ndiye anayepeana
Those who seek Him diligently.
kwa wale ambao wanamtafuta kwa moyo.
Somebody read for us.
Je, mtu asome
That is Hebrews. Oh, it was 11. I don't know where.
Waebrania 11 mstari wa 6.
11:6.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hallelujah. Somebody read us Hebrews 11:1.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Huh? Amen. Faith is a substance of things hoped for.
Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo,
It's an evidence of things not seen.
ni hakika ya mambo yasiyoonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is our topic tonight.
Na hiyo ndiyo mada yetu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is faith?
Kwa hiyo imani ni nini?
A substance of things hoped for.
Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo,
An evidence of things not seen.
ni hakika ya mambo yasiyoonekana.
When you have an evidence of things which are not seen,
Kama una hakika ya mambo yasiyoonekana,
you must have faith.
lazima uwe na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why without faith, it's now impossible to please Him.
Ndio maana bila imani haiwezekani kumpendeza yeye,
Because the salvation that you are being taught in the morning is by faith.
kwa sababu wokovu ambao tumefunzwa asubuhi ni kwa imani.
The redemption and the righteousness and the holiness,
Ukombozi na haki na utakatifu
it's all by faith.
yote ni kwa imani.
So if you do not have faith,
Kwa hiyo usipokuwa na imani
you will not be able to please the Lord.
hauwezi kumpendeza Mungu.
Even if your faith is as small as a mustard seed,
Yes, hata kama imani yako ni kidogo kama punje ya haradali,
it will grow.
itakuwa.
It is possible that your faith grows.
Inawezekana kwamba imani yako inakuwa.
Hallelujah. You know these children that we normally have in our homes
Haleluya. Unajua watoto ambao tuko nao manyumbani mwetu ambao wako na afya mbaya,
who are suffering from malnutrition, they are not able to walk.
watoto hao hawawezi kutembea,
They are not even able to talk.
watoto hao hawawezi kuongea,
They cannot do anything for themselves.
hawawezi kujifanyia mambo yoyote.
Let us desire the word of the Lord, which is like pure milk.
Tutamani neno la Mungu ambalo ni kama maziwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Milk is nutritious to the child.
Maziwa ni ya afya kwa mtoto.
It has the nutrients that the child needs for life.
Maziwa yako na madini ambayo mtoto anahitaji maishani.
Let's desire the word of the Lord.
Tutamani sana neno la Mungu.
How can a youth keep his ways pure?
Je, kijana anawezaje kusafisha njia zake?
By taking heed to the word of the Lord.
Kwa kulifuata neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
How can I keep my ways pure?
Ninawezaje kutunza njia zangu ziwe safi?
By taking heed of the word of the Lord.
Kwa kutii neno la Mungu.
Some people take heed of the words they hear on social media.
Watu wengine wanafuata mambo wanayosikia mitandaoni.
They take heed what they hear on Facebook.
Wengine wanafuata yale wanayosikia kwa Facebook.
Diamond said today.
Wanataka kujua Diamond leo alisema nini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why don't you desire to hear what the Lord said?
Kwa nini usitamani kusikia lile ambalo Mungu anasema leo?
Why are you desiring to hear what these celebrities say?
Kwa nini unataka kusikia yale watu maarufu wanasema?
Hallelujah.
Hallelujah.
Food without nutrients.
Yale ya dunia ni chakula bila madini.
You eat and eat and you will not grow.
Unakula unakula lakini haukui.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will still kupupu hapo. You diarrhea just there.
Bado utakula tu na unapupua hapo, unaenda kinyesi hapo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't take heed what social media is saying.
Usifuate mambo ya mitandao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
It will lead you to malnutrition.
Yatakupeleka kwa kukosa afya.
But desire the word of the Lord.
Lakini tamani sana neno la Mungu.
I want to give you my own example.
Nataka kupatia mfano wangu mwenyewe.
I knew the Lord when I was in primary 5.
Nilijua Mungu nikiwa katika darasa la 5.
And I took heed of his word.
Na nikafuata neno la Mungu.
I'm giving my own testimony.
Ninakupa ushuhuda wangu mwenyewe.
When it was time for me to go to fetch water in the river,
Wakati ningeenda kuchota maji mtoni,
I would take my New Testament Bible, which I was given. New Testament Bible. I have my pot of water.
alafu nachukua mtungi wangu wa maji.
When I reach the river, when the line is still, I can take my Bible and read. I'm giving my testimony. That's what I used to do.
Nikifika mtoni napata foleni, kuna laini. Wakati nasubiri kuchota, ningesoma Biblia yangu. Huo ni ushuhuda wangu.
I read one scripture.
Ningesoma mstari mmoja,
I try to memorize it.
alafu najaribu kutafakari mstari huo.
So if a story comes up in the well,
Sasa watu wakianzisha pale mazungumzo pale kisimani,
so and so said so, said like this at the well.
wakianza kusema fulani alisema hivi, fulani akasema hivi.
Even ask Alice, she was there.
Hata ukianza kusema Alice pia alikuwa pale.
I did not hear anything.
Mimi kumbe sikusikia chochote.
Because those are not the things I was taking pleasure in.
Kwa sababu hayo si mambo ambayo nilikuwa nafurahia.
I was taking pleasure in the word of the Lord.
Nilikuwa nafurahia neno la Mungu. Nilitaka niwe na afya nzuri.
That is the foundation that we need to have.
Hiyo ndio tunastahili kupata.
The foundation as youths.
Ndio msingi wetu kama vijana ambao tunastahili kuwa nao.
Let us have the foundation of the word of God.
Wacha tuwe na msingi wa neno la Mungu.
So that when the devil comes to challenge us,
Ili shetani akija kushawishi,
we challenge him with the word.
sisi tutamshinda kwa neno la Mungu.
We tell him it is written.
Tunamwambia imeandikwa.
Because we know that we know
Kwa sababu tunajua kwamba tunajua
that the word of God is true.
kwamba neno la Mungu ni kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, that is where now our faith comes in.
Sasa hapo ndio imani yetu inaingilia.
Hallelujah.
Hallelujah.
In faith, you must have a fact.
Kwa imani lazima uwe na nini hiyo? Fact. Kwa imani lazima uwe na ukweli, ya ukweli. Good.
Ukweli.
Ukweli.
Aha. Ama lengo fulani.
Lengo fulani, asante.
You must have a fact.
Lazima uwe na lengo fulani.
And then you believe that fact is the truth.
Alafu uamini kwamba hilo lengo ndio ukweli.
For example, the Bible is the word of God.
Kwa mfano, Biblia ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The people who believe that it is not the word.
Kuna watu ambao hawaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu.
But I want to believe that the Bible is the word of God written by inspired men.
Lakini mimi nataka kuamini kwamba Biblia neno la Mungu ambalo liliandikwa na watu ambao walitiwa Roho Mtakatifu na Mungu ama waliongozwa na Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, after having that truth,
Kwa hiyo baada ya kuwa na huo ukweli,
then I will have faith.
nitakuwa na imani. Hisia.
The feelings normally work against faith.
Hisia zako zinaenda kinyume na imani yako.
So we have the order of God.
Kwa hivyo tuna utaratibu wa Mungu.
We have fact.
We have faith.
Tuko na imani, tuko na hisia.
We have feelings. If your fact is, I
Kama lengo lako ni
want to marry a Christian lady
ninataka kuoa msichana Mkristo
who is well behaved,
ambaye ana tabia nzuri,
who is well dressed,
ambaye anajua kuvaa,
who loves the Lord,
ambaye anapenda Bwana,
who is working,
ambaye anafanya kazi,
who is a nurse,
ambaye labda ni nurse,
who is a teacher.
ambaye labda ni mwalimu.
That's the fact that you have.
Hilo sasa ndio lengo ambalo uko nalo.
Now, here comes faith.
Sasa hapa inakuja imani,
And the fact has to be in line with the will of God.
na lazima lengo lako liwe kulingana na mapenzi ya Mungu.
If it's not in the will of God,
Kama lengo lako haliko katika mapenzi ya Mungu, basi haitatendeka.
it may never happen. It is so important to discover the will of God for your life.
Kwa hivyo lazima ujue lengo la Mungu ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So after getting that fact, then you establish it to be your truth.
Kwa hivyo ukishakuwa na lengo, sasa unachukua hilo lengo lako linakuwa ukweli.
So you put faith in that.
Sasa unachukua imani unaweka hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith is simply trust.
Imani ni kuamini tu.
Simply trusting.
Ni kuamini tu.
You trust that you want that lady and you believe that you will have it.
Unaamini tu kwamba unataka huyo msichana na unaamini kwamba utampata.
Hallelujah.
Haleluya.
Then you start working now towards that.
Alafu unaanza sasa kutendea hiyo kazi.
Wakikuletea mwenye amelewa, mwenye anatoka kwa baa, unasema
Hapana.
hallelujah.
Haleluya.
But when you come in a youth conference like this,
Lakini ukija kwa kongamano ya vijana kama hii,
there are sisters who love the Lord.
kuna kina dada wanapenda Mungu.
There are brothers who know the Lord.
Kuna ndugu ambao wanajua Mungu.
Now you say maybe there's a possibility here.
Alafu unaanza kusema kuna uwezekano hapa.
There is a possibility.
Kuna uwezekano.
Because now, birds of the same feathers flock together.
Kwa sababu wale ndege wenye ubawa sawa wanatembea pamoja.
Hallelujah. Now, if you came for that youth conference,
Kama ulikuja katika kongamano la vijana
possibly you are born again.
na tuseme wewe umeokoka,
And the first one is tick.
hiyo ya kwanza umepata tiki.
After that, we look for the character.
Ya pili tunaangalia mienendo yako,
My friend, your character.
tunaangalia tabia zako.
While you are eating,
Wakati ulikuwa unakula, ulikuwa unaongea kuhusu nini?
what do you talk about? Shenzi wewe pumbafu takataka.
Ghasia, pumbavu.
From the abundance of the heart,
Kutoka katika hazina ya moyo kinywa hunena.
the mouth speaketh.
Kinywa hunena.
Don't think I will just come to you and say, hello sister, give me your number. No.
Usifikirie nitakujia tu na kusema dada nipe namba. Hapana.
I have to see you in the conference for the first time.
Lazima nitakuona kwenye kongamano mara ya kwanza.
I see you in the second conference.
Tena nitakutazama katika kongamano nyingine.
Then I will be looking on how you are talking.
Alafu nitakuwa makini jinsi unavyoongea.
Hallelujah.
Haleluya.
Sisters, hey, you have to be well behaved.
Dada, lazima uwe na tabia nzuri.
And if you are pretending in the conference that you are well behaved and you're ill-mannered, my friend, we shall know it.
Na kama wewe umekuja tu kwa kongamano letu kujifanya kwamba una tabia nzuri, tutakujua tu.
Spirit will reveal things to us.
Roho Mtakatifu atatufunulia mambo.
He will teach us the way in which to follow.
Atatufunza njia ya kufuata.
He will tell us, not this one.
Atasema huyu hapana.
He will come in a dream and say, not that one in blue.
Atatuletea ndoto na aseme epukana na huyo wa buluu.
Go to the one in green.
Endea yule wa kijani.
No, because the Lord is all-knowing.
Kwa sababu Mungu anatujua.
Must be true.
Lazima uwe mtu wa ukweli.
Unafikiria utapata Yusufu hivi hivi?
Yusufu
Be among those
Usiwe kati ya wale
they go to Wasali.
ambao wanaenda kwa wale basali, waombaji basali, wale basali.
Then anasema, "I've come with this name Christine."
Alafu analeta jina kwa msali, anasema nimekuja na hili jina Christine.
Then they say, "Hey, Christine has a lot of money.
Na kwa sababu huyu Christine ako na pesa nyingi.
Take her."
Chukua huyo.
My friend, you will regret.
Rafiki yangu utajuta.
You will live to hate that Musali.
Wewe utachukia huyo msali sana.
You have to know the will of God by yourself.
Lazima wewe mwenyewe ujue mapenzi ya Mungu.
You have to know the ways of the Holy Spirit.
Lazima ujue njia za Roho Mtakatifu.
He has to speak to you.
Lazima Roho Mtakatifu akunenee.
He has to convict you that the person you are with is the right person.
Lazima akushawishi kwamba huyo mtu ndiye anayefaa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about faith.
Tunazungumzia imani.
The devil, I want to remind you about the word of God, the protocol.
Nataka kukumbusha kuhusu utaratibu wa Mungu.
We say faith, no, fact,
Tulisema imani, lengo, imani, alafu hisia.
faith, feeling. Now the devil can reverse all this.
Sasa shetani anaweza kubadilisha huu utaratibu
And he starts with feeling.
na anaanza na hisia badala ya lengo.
And then he causes you to be so down.
Alafu shetani anakushusha sana,
So down.
anakuweka chini sana.
And faith comes now, the second one.
Alafu imani inakuwa ya pili,
And then fact comes last.
alafu lengo inakuwa ya mwisho.
My friend, you will take that sugar mommy who has money.
Rafiki, utakimbilia yule ambaye ako na pesa.
So you have to identify your fact,
Kwa hivyo lazima ujue lengo lako, ukweli,
the truth of what you need.
ukweli kuhusu kile ambacho unahitaji.
You are so hunger. He foresaw hunger.
Yusufu alitabiri njaa
He started saving food.
na akaanza kuweka akiba ya chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
The way the speaker was telling you to save money.
Jinsi mnenaji alikuwa anatufunza kuhusu kuweka akiba ya pesa.
Most of you don't have bank accounts.
Wengi wenu hamna akaunti ya benki.
I don't know where you save your money.
Sijui wewe huwa unaweka wapi pesa zako.
How? You must save.
Lazima uwe na akiba.
You must be a good spender.
Lazima uwe mtu ambaye anatumia pesa zako kwa akili.
Balancing your wants with your needs.
Lazima uweze kubalance vile vitu vya muhimu zaidi na vile vitu ambavyo labda si vya muhimu zaidi.
If you allow the wants to go higher than the needs,
Ukiruhusu mambo yale ambayo si ya lazima sana yawe juu, utapata shida.
you will have a problem. You will enter into a debt.
Utaingia kwa madeni.
You will avoid some routes.
Utaanza kuhepa watu kwa njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph was a good financial manager.
Yusufu alisimamia pesa zake vizuri.
We are raising youths who can manage their finances well.
Tunainua kizazi ambacho kinaweza kusimamia pesa zao vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Even me today, you are bishop. Okay, I already have somebody who is married, who married me.
Mimi alikuwa mchungaji.
Hallelujah. He was his brother's keeper.
Yeye alikuwa kutunza ndugu zake na kuwajali.
Though the brothers did not care about him,
Ingawa ndugu zake nao hawakumjali,
but he was his brother's keeper.
lakini yeye alijali ndugu zake.
There is a reward in keeping your brother.
Kuna zawadi, kuna thawabu kwa wale kwa kuwajali ndugu zako.
Hallelujah. He was a shepherd.
Haleluya. Alikuwa mchungaji.
Where he was, he was taking care.
Popote alipokuwa alikuwa anatunza.
Learn to take care of the people around you.
Jifunze kutunza. Kutunza wale ambao wako karibu na wewe.
Joseph was favored by the Lord.
Yusufu alipendwa sana na Bwana.
He was favored.
Alipendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he was also favored by Potiphar.
Ndio maana pia alipendwa na Potifa.
And that's why also he was favored by Potiphar's wife.
Na ndio maana pia alipendwa Na mke wa Potifa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you love the Lord
Ukimpenda Mungu
and you're walking by his way,
na unaenda kulingana na njia zake,
you will be favored.
utapendwa, utapata kibali,
You will have grace
utapata neema
in the eyes of the Lord.
machoni pa Bwana.
So you will be favored by other people,
Utapata kibali mbele za watu wengine,
even by the opposite sex.
hata wale ambao wa jinsia tofauti.
So it's important for you to know how to deal with that favor.
Kwa hivyo ni muhimu kujua jinsi unaenenda na hicho kibali.
At times you have to flee.
Wakati mwingine inahitaji utoroke.
Hallelujah.
Amen.
You're supposed to flee.
Unastahili utoroke.
I feel like my time is so up.
Ninaona muda wangu umeenda sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm just finishing up. I have how many minutes or I'm gone?
Je, dakika ngapi zimesalia?
Faith.
Bila imani
It was impossible for him to accomplish his dream.
ingekuwa vigumu yeye kutimiza ndoto yake.
Faith alone was not enough.
Imani peke yake haitoshi.
He was an upright man.
Yeye pia alikuwa mtu wa kutenda haki.
The Bible says the integrity of the upright man upholds him,
Biblia imesema sifa nzuri ya mtu mwenye haki humtunza na kumuinua,
but the perversity of the perverse destroys them.
lakini njia mbaya za mtu mbaya zinamuharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph was an upright young man.
Yusufu alikuwa kijana ambaye anatembea katika haki.
You have to be upright.
Lazima uwe mtu mwenye haki.
That's why we are talking about character.
Ndio maana tunazungumzia tabia.
You can fake something else, but not character.
Wewe unaweza kujifanya kuwa mtu mwingine, lakini huwezi kujifanya, huwezi kudanganya kwamba una tabia fulani, huwezi kuiga tabia.
Hallelujah.
Amen.
We just press some button.
Tutafinya tu mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
That painful button.
Ile tutafinya tu mahali pa kuweka uchungu.
And then you utatutolea nguo hapa.
Utaona uchi wako hadharani hadharani. Utafinya tu mahali kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord uses pain
Mungu anatumia uchungu
to expose who we are.
kufanya tujulikane sisi ni nani.
He uses lack
Anatumia hali ya kutokuwa na vitu, kupungukiwa,
to test our faithfulness to him.
kupima imani yetu kwake.
Will you go steal if you are so broke?
Je, utaendelea kama hauna chochote?
Utaenda uibe.
Utaenda uibe?
Hallelujah.
Haleluya.
You can never hide your character.
Huwezi kuficha tabia zako.
God uses those times to squeeze those bad characters out of us.
Mungu anatumia wakati huo kufinya tabia mbaya zitoke ndani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So that he can remain with a good person,
Ili Mungu abaki na mtu mzuri, mtu ambaye ni mwenye haki,
an upright person, a person who can flee from fornication,
mtu ambaye anaweza kutoroka zinaa.
a person who, like this smallest boy of mine,
Mtu ambaye kama huyu kijana yangu mdogo,
my sister went to the shop.
dada yangu alienda dukani
Then she was given extra change.
na akapewa chenji zaidi kupita kiasi.
Then she said, oh, this day God has blessed us.
Alafu akasema, hey, leo Mungu ametubariki.
And the boy said, no,
Na huyu kijana mdogo akasema, hapana,
you have to return somebody's money.
lazima urudishe hiyo pesa ni ya mtu.
If you don't return, I will go tell that woman.
Usiporudisha nitaenda niambie huyo mama. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Faith is not enough.
Imani haitoshi.
Character will carry us through.
Tabia itatubeba.
How you take yourself.
Jinsi unavyojipeleka.
Hallelujah.
Haleluya.
That good character will enable you to stay with that man.
Tabia hiyo nzuri itafanya ukae na huyo mwanamume.
That character will make you stay in that job.
Tabia hiyo nzuri itafanya ukae kwa hiyo kazi udumu.
Hallelujah.
Haleluya.
I can give an example of our pastor, Pastor Fred.
Naweza kupeana mfano wa mchungaji Fred.
Please don't be offended. I wanted him to be a pastor in the ministry.
Nilitaka yeye awe mchungaji katika huduma.
And he was already called by God. I know that he knows that.
Tayari alikuwa ameitwa na Mungu,
But he was working.
lakini alikuwa anafanya kazi.
So when he went to tell his employer that I'm leaving the job,
Kwa hivyo alipoenda kuambia tajiri wake, mwajiri wake kwamba anataka kuacha kazi,
they said, no, there's nobody who can replace you.
walisema hapana, hatuna mtu mwingine atachukua nafasi yako.
Nobody.
Hakuna.
Hallelujah.
Haleluya.
Can they testify like that about you?
Je, watu wanaweza kusema hayo kuhusu wewe?
Hallelujah.
Haleluya.
Character is very important, my friend.
Tabia ni kitu muhimu sana.
My sister, how you react when you are mad.
Dada yangu, jinsi unavyofanya wakati umekasirika kabisa.
When you find that man, your boyfriend is cheating on you,
Wakati unagundua kwamba huyu rafiki yako anakudanganya.
what do you do? How do you react?
Je, huwa unafanya nini? Huwa unafanya nini?
That is the true you.
Hiyo sasa ndio picha yako wewe kabisa.
Even if you wear a long dress like mine,
Hata kama unavaa vazi refu kama langu,
when trouble comes,
wakati shida inatokea, wakati hauna chakula,
when you sleep hungry, and that sugar daddy is following you,
na yule mzee, yule sugar daddy anakufuata, na unasema hapana, sitachukua hizo pesa, wacha afadhali nilale njaa.
and you say, no, I will not take that money. Let me sleep hungry. Hallelujah.
Haleluya.
God will come through for you.
Mungu atakuonekania,
Your dream will come true
ndoto yako itatimia kwa imani.
by faith. We've not talked about how to grow
Hatukuzungumzia kuhusu jinsi ya kuwa,
our faith.
jinsi ya kukuza imani yetu,
But prayer is very important.
lakini maombi ni muhimu sana.
Fellowship of the brothers.
Ushirika wa kindugu,
Reading of the word.
kusoma neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the pillar
Hizo ndizo nguzo
of growing up your faith.
za kufanya imani yako ikue.
Let's stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu tunapoimba wimbo huu.
As we sing this song, I want you to reflect about your life.
Amekuwa akikunenea
And you feel like saying, I'm sorry, Lord.
na sasa unahisi kusema kwamba oh Baba, sorry, pole Baba, nataka nibadilishe tabia zangu,
I want to change my character. I want you to make me to be the right person that you want me to be.
nataka unifanye kuwa mtu ambaye ni mzuri, ambaye unataka niwe.
I want you to help me to flee fornication.
Nataka unisaidie nitoroke usherati na zinaa.
Every time I want to flee, I cannot flee.
Kila wakati ninapotaka kutoroka zinaa siwezi,
I'm trapped.
nimenaswa.
This is the last day.
Hii ni siku ya mwisho,
I'm not going to be trapped again in fornication.
sitaki tena kunaswa kwa usherati.
I want to say no.
Nataka kusema hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because with this sin and in our lives,
Kwa sababu tukiwa na dhambi katika maisha yetu,
the Holy Spirit will not operate.
Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi.
Hallelujah. I want you to look into your life right now.
Haleluya. Nataka umulike maisha yako saa hii.
I want you to tell the Lord, nifinyange Baba, nifinyange.
Nataka waambie Mungu, nifinyange, nifinyange.
Hallelujah.
Kuvunja nira za kishetani juu ya maisha yako.
Of the enemy upon your life. To break sin upon your life.
Kuvunja dhambi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, we are breaking that lying tongue.
Oh, tunaondoa sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Oh Lord, we bless your holy name.
Tunaliabudu jina lako.
Ambia Baba jambo.
Oh.
Uri mama shakala la baba santa la baba san. Uri baba yanta la baba sekete baba yanta la baba saka la baba. We bless your name, O Lord. We bless your name, O Lord.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Hazina huzuni ni za kudumu milele. Amina. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina,